Apostle, kuna taarifa ni kutoka Nzega, Tabora.
Taarifa gani? Nzega, Tabora.
Ndiyo mtume.
Aha.
Ni mpaka sasa hivi pale Nzega pia ni familia ambayo ilianza tu, ndio, kupitia Arise and Shine TV.
Moja. Aha. Ndio.
Lakini sasa hivi ni kijiji kizima, ndio mtume, wanafuatilia kupitia Arise and Shine TV.
Kijiji kizima. Ndio hao hapo.
Ndio mtume. Hao ni baadhi kwa sababu tu ya chumba kidogo.
Uchumba ni kidogo. Kwa wengine wanakaa wapi sasa?
Ndio mtume. Wengine wanakaa nje, kuna picha nyingine ambayo wamesimama.
Tuonyeshe ile nje.
Na wanasema kwamba mpaka sasa muda ambao
Nzega village.
Hao hapo ndio hao.
tumepata taarifa, ndio mtume,
Kijiji ai ai ai.
The in Nzega, they are following
Pigia Yesu makofi. Hebu elekeza mkono, sema Nzega moto wake wa Injili.
Say Nzega, the fire of gospel burn in the name of
Kwa jina. Aha.
wanasema mpaka sasa wanaendelea kuingia, lakini huaga wanafika mpaka 60.
Mpaka 60.
Ndio mtume.
Wanaangalia TV tu.
Wanaangalia Arise and Shine TV kutokea kijiji kinaitwa Malolo.
their 60.
Malolo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nyinyi watu wa Nzega na waachilia upako kwa jina la Yesu Kristo.
Nzega, I release anointing in the name of Jesus.
Pokea upako kwa jina la Yesu Kristo.
Receive anointing in the name of Jesus.
Pokeeni kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Receive deliverance in the name of Jesus.
Amen.
Amina. Hizi ndo shuhuda baadhi ambazo wametutumia,
Za Nzega.
Among the testimony from
ndio, kutokea Nzega,
Nini
Nzega,
Tabora.
kimetokea huko?
Ni kwamba kuna baba ambaye tutamwona hapo katika picha anaitwa Shija Lugembe.
Ndio.
Shija Lugembe.
Yeye ndio mwenyeji katika TV hiyo ya, ndio,
Ndio huyo hapo. Aha.
Shija Lugembe is the one who
huyo ndio mwenye TV hapo kijijini.
Ndio.
has the TV in the village.
Anasema ndio mtume.
Ndio mtu aliye na TV kijijini.
The one with the TV in the village.
Anasema yeye amehangaika sana kwa waganga wa kienyeji Ngara mpaka Lindi,
Ndio.
Been tormented in the witchcraft
na kwa ajili tu ya tatizo lake la moyo ambalo limemsumbua kwa miaka 11.
with the problem with the hearts
Ndio.
Moyo wake ulipanuka, lakini yeye alipopata habari kutoka kwa Bwana Mbaruku ambaye leo pia yuko mahali hapa,
for 11 years.
Ah.
That's the expansion of the hearts.
na ni huyo hapo ambaye pia ni mwakilishi kutoka Nzega.
And he got the news from
Ndio.
Amesema alipopata hiyo habari akaanza kusikiliza na kutazama Arise and Shine TV.
Mbaraka and from Nzega.
Huyu mwakilishi ndio huyu ndio alimpa habari.
Alimpa habari hiyo huyu baba, ndio mtume.
This is the one who gives the news to the man.
Wewe brother, wewe ndio ulimpa habari Nzega.
Ndio.
This is Mbaruku.
Ukaambia afungulie TV.
Nikamwambia fungulia TV na isitoshe alishagawahi kufika na hapa kwenye
He told them to open the TV.
Aha.
baada ya kuja kufunguliwa ndo akaenda nyumbani akaenda.
Wewe ulimwambiaje? Wewe ulipata, wewe ulikujaje wewe?
Mimi nilisikiliza redioni nikawa mimi niko hapa hapa Dar es Salaam baada ya kufuatilia madhabahu hii hapa nikapata uponyaji ndo nikamwambia na
He was listening to the radio and decided to come in this commission.
Ukapata uponyaji na ukamwambia. Pigia Yesu makofi.
nikamwambia.
Clap for Jesus.
Aha, tuambie, endelee.
Sasa baba huyo mpaka leo amepona kabisa, moyo wake ambao umepanuka, na
Moyo umepona.
His heart.
ndio moyo umepona na anaendelea na shughuli zake kama kawaida.
Pigieni Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Endelea.
Kuna kaka mwingine hapo ambaye na yeye anaitwa Christopher Shija,
Another young man is Christopher,
Ndio.
ameteseka na tatizo la kupoteza fahamu kwa miaka 3,
tormented with the fainting for
Ndio.
inamtokea kila wakati.
3 years.
Aha.
Lakini pia ameenda, alikuwa anaanguka,
Kupoteza fahamu kivipi yani? Oh, kifafa.
Fainting, epic,
Kuanguka tu.
anazimia, ndio.
Okay, ndio huyo.
fainting.
Ah?
Ndio mtume. Anasema naye ameenda pia kwa waganga wa kienyeji sana, lakini hakukuwa na mafanikio yoyote.
He went to the witch doctors without results.
Ah.
Alipopata taarifa kuhusiana na Arise and Shine pale kijijini kwao,
After getting the news of Arise at the
Ndio.
akaenda, anasema mpaka sasa ni mwaka mzima hajaanguka.
village,
Pigia Yesu makofi mazuri.
he clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
He's a miracle working God.
Endelea, malizia.
Apostle, huyu mama naye anasema anaitwa Zainabu Nzungula.
This woman,
Ndio.
Yeye alipitiliza siku zake za kujifungua, alipitiliza mwezi mzima, kwa hiyo akawa na mimba ya miezi 10.
Aha. Ndio. Aha.
Lakini pia naye aliposikia habari za iko kituo hapo Malolo, miezi 10, ni huyo hapo mtume, ndiyo Zainabu Nzungula.
Alipitiza miezi mingapi? Mwezi mzima. Huyo hapa. Aha.
Zainab,
Anasema siku hiyo alipofika katika iko kituo na kuangalia Arise and Shine TV,
after reaching to the center,
Aha.
pale pale haikuchukua round, ndiyo ameenda kujifungua mtoto na anaitwa
Pale pale.
immediately
Boniface.
Ah.
she went and delivered. And his son is,
Hallelujah.
hallelujah,
Mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume anaitwa
Ndio.
a male child,
Boniface.
Hebu muonyeshe huyo picha yake kabisa. Boniface tumbariki.
Boniface.
Nyinyi watu akina Boniface watazaliwa wengi sana. Mtoto Boniface nakubariki.
Boniface said, dedicate you.
Utakuwa kimo na hekima, kimpendeza Mungu na wanadamu, na iwe nuru katika maisha yako.
You grow with hate and wisdom, pleasing God and human beings. Let be light in your life.
Amen.
Amen.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kuna mama mwingine ambaye yeye ndio mara yake ya kwanza leo kufika hapo kituo.
Another woman, the first time to come to the healing center.
Leo hii
Ndio, leo ni mara ya kwanza. Anasema mama huyu alikuwa na mapepo zaidi ya miaka 15.
ndio.
Na wakati mtume ulipokuwa unaita watu kwa ajili ya maombi 12,
She was possessed with the demons for 15 years.
Ndio, asubuhi leo
ulipokuwa asubuhi ya leo, mama huyu mapepo yalianza
12 prayer points on the man of God calling them.
kuruka, kupiga kelele nikiwa hapa tunaomba.
ndio mtume, hapa hapa madhabahuni siku ya leo asubuhi, na ndio mara yake ya kwanza. Anasema baada tu ya hapo sasa hivi anajisikia vizuri, ndio, na ni mwepesi kabisa,
Ndio huyu hapo amepona.
Delivered her from demons.
amepona mtume.
Na wewe unapona leo kwa jina la Yesu.
You are going to be healed Today in the name of Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle working God?
Mmemaliza?
Kuna shuhuda hizi mbili ambazo hazina picha, lakini ni shuhuda ambazo tunaamini watu wataenda kubarikiwa. Anaitwa ni mzee mmoja huyu ambaye alikuwa na tatizo la kuto kupata usingizi kwa miaka 7, halikuwa halali kabisa.
This man could not sleep for 7 years.
Halali miaka 7.
Ndio, miaka 7.
He could not sleep for 7 years.
Lakini pia naye alienda kwa waganga sana. Aliposikia habari kuhusiana na Arise and Shine TV pale Malolo, alitumia maji na mafuta. Anasema ile siku alipata usingizi wa ajabu, na tangu hapo baba amepona kabisa.
After using anointing oil and water, God has delivered him.
Pigia Yesu makofi.
Now he can sleep.
Malizia nyingine.
Mdada huyu alikuwa na uvimbe mkubwa shavuni
This young sis,
Aha.
na alidhani ya kwamba ni ulemavu tayari, lakini kwa miaka 15 amezunguka pia, naye amefanyia operation zaidi ya 3, lakini uvimbe bado unajirudia.
big swelling in the cheek for 15 years. She had been operated 3 times, and the tumor continued.
Aha.
Aliposikia habari za Arise and Shine TV kule Malolo,
As she heard the news of Malolo,
Ndio.
Nzega, Tabora, akatumia maji na mafuta upako.
she used anointing oil and water.
Uvimbe ulipasuka wenyewe baada tu ya kutumia maji na mafuta,
The swollen break
Aha.
na ukawa unatoka na usaha
after using anointing oil and water,
Ndio.
ulitumbuka kwa ndani, na tangu hapo umenywea na mpaka sasa ni mzima.
and the pus come out. Since that day,
Pigia Yesu makofi aliye hai.
clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
The miracle working God.
Mtume, tunaomba Tabora utukumbuke kanda ya Ziwa, hata mkoa mmoja uandae kongamano labda ili tupate.
Remember us.
Tutaenda mwaka huu, tutaenda.
Amen.
Mbarikiwe sana. Haleluya.
Hallelujah.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle working God?
Naomba wahudumu watoe